Ni Kakwale TV.
Kamati ya Kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ikiendelea na ziara yake mkoani Rukwa ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya afya, elimu, barabara. Kufuatia ziara hiyo, kamati ya kudumu ya TAMISEMI imeridhishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa mkoani Rukwa. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Justin Nyamonga.
Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na mkuu wa wilaya lakini na viongozi wengine, sisi kama kamati tumekagua mradi na tumeridhishwa na ubora wa mradi katika eneo hili. Lakini pia ipo tofauti kidogo ukiangalia majengo tulio, ubora wa majengo yale ambayo yamejengwa na mkandarasi. Kwa mfano ile jengo tulioliona pale, tunaona ubora mkubwa ambao unaonyesha kwamba ipo haja ya kuendelea kuzungumza na hawa wakandarasi kwa gharama ile ile ambayo inatumia hela kidogo za force account kuendelea kujenga, na baadhi ya maeneo tumeona wanafanya hivi. Kwa hiyo kama thamani inabaki pale pale, wakandarasi wanafanya vizuri, lakini kama thamani inaongezeka ni sawa kabisa kuhamia kwenye force account kwa ajili ya ku save fedha. Lakini ni vizuri sana kuzungumza na wakandarasi wenye kutaka kufanya kazi kwa gharama ile ile kufanya, kwa sababu wanakuwa na taaluma, lakini pia wana ubora wa majengo yao unakuwa mkubwa vizuri sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi maelekezo yetu ni machache. Tungetamani sana hii michakato yote ambayo inafanywa kwa ajili ya fedha zilizokuja tangu mwaka jana mwezi wa 9 ikamilike mapema na haya majengo yakamilike mapema ili wananchi wa hapa kwenye manispaa hii ya Sumbawanga waanze kupata huduma mapema kwenye hayo majengo ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Kwa hiyo tungependa hii michakato hii ikamilike mapema. Tungependa kupata taarifa wakati mtakapokuja kwenye bajeti kwamba ujenzi umefikia hatua gani. Kwa hiyo hilo tutalisikia wakati huo ili tuweze kujua kwamba maelekezo yetu yametekelezwa.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Zainabu Katimba ameeleza kuwa
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni uthibitisho dhahiri shahiri wa uwekezaji mkubwa unaofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya. Tunaona bajeti ya vifaa na vifaa tiba inaongezeka kila leo, lakini tunaona vituo vya kutolea huduma ya afya msingi vinaongezeka kila leo ili kuwahakikishia Watanzania wanapata huduma bora ya afya msingi.
Sambamba na hayo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere ameahidi kusimamia miradi hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tu wewe pamoja na waheshimiwa wabunge uliowasili nao kuwa miradi inayoendelea kujengwa tumekubaliana mimi na hawa wenzangu hapa kuwa ifikapo tarehe 28 ya mwezi ujao wa Februari 2025 miradi yote iwe imekamilika na kufanya kazi yote iwe imekwisha kamilishwa. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu hawa wananijua kuwa huwa sina mchezo wala utani na fedha za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ulipokea jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 617 laki 5 na 90 ambazo zilitumika kujenga hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati na kununua vifaa tiba.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.